Fresh kabisa.
Naona naye ni mmoja wa watu ambao wamealikwa na wameshiriki kwenye birthday. Neno moja kwa birthday girl.
Ah, mimi namtakia maisha mema, maisha marefu, afya na mafanikio tele. Da Frida wangu.
Na Frida, kwa nini Frida?
Si jina lake Frida. Da Frida huyu.
Sawa. Kuna mengi ukaribu wako wewe na yeye pia hapa katikati ni mlikuwa kwenye mahusiano tena mmeonekana karibu. Hebu weka sawa, ni mpo kwenye mahusiano tena serious ama vipi?
Namba, hebu nisaidie kujibu hiyo.
Kwanza hongera kwa maisha marefu.
Asante.
Na tuanzie kwenye swali ambalo amelikataa kulijibu. Uhusiano wako na Quick Rocka kwa sasa hivi, kwa sababu bado unatatiza.
Unatatiza kivipi? Unatatiza kivipi? Okay, mimi na Aboti ni tumekuwa kama ndugu.
Zaidi ya uhusiano.
Yeah, ukiachana na hivyo vitu vyote vilivyopita, yes, we dated muda mrefu sana. Kwa hiyo kuna ile bond ambayo bado tunayo, lakini sio kwamba tuko kwenye mapenzi, hapana. Tuna ushikaji ambayo mimi naweza nikaamka hata nikampigia Boti nikamwambia oya, mimi sina 10,000, tukasaidiana. Kwa hiyo ni maisha tu ambayo yamebaki hivyo, yeah. Na mimi na respect, siwagi sana kwenye na urafiki na watu ambao labda ma ex na nini na nini, lakini sijui kwa nini, kwa sababu labda tulikuwa washikaji sana, kwa hiyo ndio maana tunaweza kuongea tukapiga story tukaelezeana. Na mimi nikamwambia oya, mimi kuna mtu kanizingua na yeye akaniambia hivi, demu wangu kafanya hivi, yani hivyo, yani fresh.
Unafahamu mahusiano yake?
Yeah, najua ni kivuruge.
Ana date na nani?
Hivyo, ni kivuruge.
Na wewe anafahamu mahusiano yako?
Anafahamu ndio, lakini yeye ni kivuruge sana.
Yaani mko proud kwamba mnaweza mkafika mahali ukamwambia boyfriend wako wewe ama yeye girlfriend wake kwamba huyu ni mshikaji wangu na akaelewa.
Yes. Ananiambia mimi demu wangu, yani mahusiano yangu sasa hivi siyaelewi na Frida. Naambia na mimi pia mwenzangu ananivuruga. Kwa hiyo tuna yani hivyo. Kwa hiyo ndio maana nakwambia tuna ile bond ambayo sio nikwambiaje, tunaongea chochote. Yaani mimi naweza nikampigia hata nikaa nalia, nikamwelezea kuna mtu kanizingua. Yaani hivyo.
Umesema mna share. Hata kwenye swala la nywele tunaona ni Lamata amehusika. Wewe vipi, ulifurahia hii kitu ama kwa sababu aliandika pale kama Dafrida analia?
Huyu bwana kipindi hiko ambacho tulikuwa kwenye relationship alikuwa ananiambia mimi mpaka nipate mtoto ndo nakata hizi rasta. Sasa shangaza hizi Lamata kamletea tu kasti fulani kakubali, rasta zimeondoka. Kwa hiyo lakini yani nafurahia kwa sababu anapenda kitu anachokifanya, ndio maana hadi amefikia kufanya hivyo. Ujue mtu anaithamini kazi yake. Kwa hiyo ni kama mbele hivi. Yeah.
Zawadi gani amekupa leo siku ya leo?
Tunasubiria hapa jikungute.
Ndo kwanza mchana sasa hivi. Siku bado ndefu, kuna muda ambao nyewe hamtakuwa hampo. Ndo muda nitampa Da Frida zawadi.
Gani? Hebu au ndo
Mtaona sasa ataposti. Au utaposti Da Frida. Imeisha hiyo.
ikitokea unamwadisiaga mahusiano yako yana changamoto. Sasa yeye akawa yuko single na yeye huku yamekuwa pamoja.
Huyu ni dada yangu, haiwezekani. Yaani yale yaliyopita yameshapita. Tumekuwa washikaji sana, marafiki sana, tunashare vitu vingi. Kwa hiyo yani si nikwambieje.
Vitu vingi, mwenye kushare vitu vingi hapa.
Yani maisha ya kawaida nini hivyo, afu tusha move on kutoka huko kwamba mahusiano yalishindikana ndio, lakini urafiki wetu ulikuwa na maana fulani. Kwa hiyo urafiki unaendelea tu kama kama.
Huyu yuko kwenye tamthilia ambazo zinaruka kupitia DSTV na wewe unamshuhudia. Hebu niambie anavyochezaga ule uhalisia wake ukiwa unamwangalia tu hata wewe binafsi na how do you feel?
Anafanya vizuri sana. Sana. Mimi nahisi saizi ana mafans wengi sana kupitia hizi movie na tamthilia kuliko hata kuliko hata kwa hiyo hata tukiwa tuko sehemu hivi unajua watoto tu hivyo wanamfuata hivyo. Robert, Robert, kwa hiyo unajua kabisa hichi kitu ambacho unakifanya kina nani, kinalipa. Kwa hiyo yeah.
Unaona abaki kwenye movie muziki au auache kidogo?
No, afanye muziki kwa sababu ndio kitu ambacho kimemfanya watu wote wamjue. Anafanya muziki na hiyo pia afanye kwa sababu anaweza pia. Yaani yuko serious kwenye both. Yeah.
Ukiambiwa umchagulie lini afunge ndoa kwa sababu unamfahamu ni kivuruga, yani atulie sasa bwana, Switch anakushauri tulia, funga ndoa.
Sidhani. Muone mwenyewe anapokoa. Ana dalili kwa kweli. Ana dalili. Ana dalili. Anasema tu watu wanamvuruga. Unajua tatizo la kusema kwamba wanakutana na wale watoto unajua Wanapenda wale watoto fulani hivi. Beach kidimbwi nini? Hiyo ndio inawakosa.
Unajua Quick Rocka wengi walijua mwenyewe unataka kufunga ndoa.
Hapana, ni kazi. Ni kazi.
Sasa hapa mko watatu, upo wewe, yuko MC Garabi ambaye MC wewe ni mtu wa mashughuli maharusi, na uwepo wako wewe kati ya watu wawili, watu wanaweza kuhisi kuna mazingira wanatengeneza labda.
Nimeshakula advance hapa. Nimekula advance ya shoot.
Kwa nani sasa?
Advance ya harusi ya bwana Quick Rocka.
Anamuoa nani?
Eh?
Anamuoa nani?
Hivi ile advance ulisema unamuona nani?
Nimewekesha tu. Yaani nishafanya booking. Ikitokea nimekuta leo,
Lakini ukiambiwa mchagulie kutokana na hao mwafahamu, unamfahamu kila mmoja kivyake na wakiwa pamoja, ukiambiwa ushauri kuhusiana kwa sababu ya wao walivyo, utashauri vipi maybe?
Yeah. Kushauri kuna nini sasa?
Mahusiano.
Kwenye mahusiano?
Kuendana kwao vipi?
Of course, wakiwa pamoja, such a nice couple. Yeah, it's such a nice couple wakiwa pamoja. Lakini tunachofahamu hivi sasa ni kwamba kila mtu yupo kimpango wake, lakini wanashirikiana kwenye kazi. So wao kuwa marafiki kwenye kazi bado pia naheshimu hilo, lakini ikitokea kwamba ni couples, yes, na mimi nikawa MC kwa sababu jamaa ameshawekeza advance pale, mimi hiyo nitafurahia sana, especially kwenye ile come closer. Yeah, kama nawaona vile.
Hey.
Hajamaliza.
Tumemaliza na Quick Rocka.
Vipi tena?
Tuambie.
Kwamba
Leo uko hapa, wewe tuambie. Au neno moja tu kumwambia Kajala.
nishasema kwamba namtakia maisha marefu, afya na mafanikio. Aendelee kuwa mama bora pia. Aendelee kuwa msanii bora pia. Na aendelee kuwa rafiki yangu mzuri vile vile. Yeah.
Sorry, nakuuliza ili hapa labda watu watatamani kufahamu. Wewe pia ni mtu ambaye una produce, unagusa mziki. Na tunafahamu mzazi mwenzake na Kajala pia ni producer mkongwe, legend. Uhusiano wako na P ukoje so far toka umeanza kuona huyu na mpaka sasa hivi?
He's my brother. Tunaheshimiana, napenda anachofanya, ana appreciate anachofanya. Huwa natembelea Bongo Records mara moja moja. Kwa hiyo yeah. Hakuna hard feelings. Yeah.
Sana, unahisi kwa nini Kajala na maproducer na watu wa mziki mziki sana?
Hilo sasa inabidi umuulize yeye. Mimi hapa
Na mtu wake sasa hivi anayedate naye umesema unamfahamu ni wa namna gani? Ni mchizi maarufu au
sasa siwezi nikasema hivyo vitu eh. Namheshimu sana shemeji. Kwa hiyo siwezi nikasema hivyo vitu. Yeah. I mean hiyo ni yeye aseme au yeye aseme, ila mimi namheshimu sana shemeji.
Nini?
yako neno moja kwake.
Sasa yupi?
Huyo huyo. Present.
Bana, mimi sina chochote cha kusema. Sina chochote cha kusema kweli.
Sawa, tumeona una ofisi hapa, hongera, japo sio wote wanafahamu inajihusisha na nini, na kati ya vitu ambavyo vipo kwenye mafanikio yako unaweza ukavimention pia.
Yeah, tunafanya movie kama Kajala Entertainment kwa sababu Kajala Entertainment ilianza kwanza na movie series, short film na kila kitu. Lakini sasa hivi tumekuja tunafanya photoshoot, tunafanya maharusi, kitchen party, birthdays na vitu kama hivyo. Yeah.
Vitu vingi sana tunaongea wenyewe. Yaani sidhani hata kama kuna watu wanahitaji kujua, lakini yaani si nikwambieje, wewe ni kila kitu. Nashukuru. Nakupenda sana na najua tunagombanaga, tunafanyaje, hamna mtu ambaye anajua ila ni sisi wenyewe. Ila Mungu aendelee kutunza kwa ajili yangu.
Amen.
Mimi bila wewe hata siwezi.
Kabisa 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 kabisa.
Yaani wote nawaambia mimi bila Lamata siwezi chochote. Ukiachana na mambo ya kazi, ya maisha ya kawaida, yani kila kitu. Ukiachana na familia yangu. Hata sikie mimi naumwa sasa.
That is love, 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 really love.
Vyombo vya habari basi tusikie neno kutoka kwako na sisi.
Nawashukuru wote ambao.